We got a lot of surprises. Waje tufurahi, waje tu enjoy, au sio bana? So mimi niko tayari kwa ajili yao, so wawe tayari kwa ajili yangu. Nishatua, so kama hujachukua tiketi yako, do it right now. So Chui is in town. Sema hatari. Chii. Super, of course.
Yeah, bana, nyota wa muziki kutoka nchini Tanzania namzungumzia Rayvanny Vanny Boy, CEO Next Level Music. Yeah, bana, yupo Toronto sasa hivi Mnyamwezi kwa ajili ya show yake ambayo itafanyika nchini huko Canada. Last time tumeona alikuwa na show kubwa sana ambayo ilifanyia Albania na kiwanja kikiwa sold out. Watu walijaza kinoma noma. Actually Chui amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini pia ndo msanii pia ambaye sasa hivi ana struggle sana kuhakikisha bendera ya nchini Tanzania inafika katika mataifa mengine makubwa sana. Last time tuliona miezi kadhaa iliyopita alikuwa anafanya tour ya mataifa tofauti tofauti. Alikuwa msanii pia ambaye aliweza kufika India na ameperform katika moja kati ya sherehe kubwa sana. Tumeona amefanya interview na media kubwa sana Uingereza, media kama BBC kwenye kipindi cha One Extra, sio kitoto mzee wangu. Lakini pia amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye anahakikisha kwamba mziki wa Bongo Flava unafika mbali zaidi kimataifa. Ukiangalia hata recent project zake ambazo amezifanya na wasanii wakubwa, ngoma kama Shake Shake wakiwa wamemshirikisha rapper maarufu kutoka nchini Marekani, actually imekuja kuwa ngoma kubwa sana. Lakini pia ukiangalia ngoma zingine zote ambazo anazifanya Bwana Chui design, ni unaona kabisa hiyo struggle ambayo inafanyika hapo ni kubwa sana. Pia Rayvanny amekuwa ni msanii pekee kutoka nchini Tanzania ambaye ameweka rekodi kubwa sana ambazo hazijawahi kufanywa na msanii yoyote hapa nchini kwetu. Ukiangalia ndo msanii pekee kutoka Tanzania ambaye amewahi kuchukua tuzo ya BET kubwa. Yaani ukiangalia East Africa hamna msanii amewahi kuchukua tuzo ya BET, lakini Rayvanny Vanny Boy alituheshimisha akachukua BET. Lakini pia amekuwa ni msanii pekee ambaye nyimbo yake imekuwa recognized katika tuzo kubwa ulimwenguni, tuzo za Grammy Awards 2023. Bana, nyimbo ya Mama Tetema akiwa amemshirikisha Maluma ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambayo ilikuwa recognized katika tuzo za Grammy Awards 2023. Big shout out kwa Mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy. Actually anachukua jitihada kubwa sana kuhakikisha muziki wa Bongo Flava unafika mbele, lakini pia kuhakikisha anashika vijana ambao watawasupport katika kuendeleza gurudumu la kusupport muziki wa Bongo Flava. Ukiangalia na wasanii wengi sana ambao wameshawasupport, lakini ukiangalia wasanii ambao wapo katika lebo yake sasa hivi ni Mac Voice ambaye anafanya vizuri sana, naye pia akiwa na project yake akiwa amemshirikisha Meja Kunta, lakini pia kuna ngoma ambayo aliachia miezi kadhaa iliyopita, ngoma inaitwa Nambie, ilikuwa ni bonge moja la ngoma, lakini pia chupa likaja kutoka la Kinyamwezi sana akiwa amehusika humu ndani Director Ken. Lakini pia hii haitoshi, amekuwa Rayvanny anafanya collab za wasanii wengine wa ndani kwa push. Ukiangalia msanii kama Dayo pia amekuwa kila siku anakuwa proud sana the way Rayvanny anavyomsupport. Ukiangalia Dayo alivyotoa mwanzoni mwa mwaka huu 2024, Dayo alipokuja kuachia ile ngoma yake ya huu mwaka, Rayvanny akaomba verse, baadaye akaachia remix, ikaja kuwa nyimbo kubwa sana na baadaye ikaja ikachukua tuzo ya nyimbo, yani Best Inspirational Song East Africa kwenye tuzo za EAEA, East Africa Arts Entertainment Awards. That's good for the game. Lakini pia baadaye tumeona hapa siku kadhaa zilizopita Dayo tena amemshirikisha nyimbo nyingine ambayo inaitwa Nitambe. Imekuwa nyimbo kubwa pia nayo tunaona mpaka sasa hivi inafanya vizuri. Hizo zote ni jitihada ambazo anazifanya mtu mzima Vanny Boy kuhakikisha kwamba wasanii wadogo ambao wanapatikana nchini Tanzania pia nao vipaji vyao vinaenda juu sana. Big shout kwa Mnyamwezi, lakini pia big shout kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia una like, una comment video hizi. Mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow Instagram hapo natumia bounce_tz, utakuwa umetisha kinoma noma. See you next time. Bye bye.